Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Asante kwa kuendelea kufuatilia Gangana Info Channel. Subscribe hapo kama hujafanya hivyo, na kama umefanya hivyo, shukran sana. Yes, leo ni bahati kukutana na mwamba ambao unamuona hapo mbele yako, Mbarouk Khan, kijana ambaye anaandika tungo na anasimulia vile vile simulizi za maisha, lakini kwa kiasi kikubwa tumeona kwenye Instagram yake akizungumzia mapenzi sana sana. Tutataka kufahamu hiki kitu ambacho anachokifanya kwa hiyo tunakitaje?
By the way, zile ni tungo. Ni kwa Kiswahili kinaweza tukasema ni tungo tata. Wakati naandika huwa tayari na kitu kichwani kishanijia. Yani mfano kuna msanii unahisi kuna kitu fulani kina trend kumhusu, au ana story fulani ambayo inamuumiza labda au inamfariji. Kwa tayari nakuwa na kitu, na si mimi peke yangu ambaye nafanya kila kitu. Niko na timu ya watu zaidi ya 10 nyuma yangu ambaye mpaka unaiona Ubahuru ipo kwenye kioo chako pale, imepitia kwenye mchakato mwingi sana. Kwa sababu mimi naamini zaidi kwenye sikio la kila mtu. Yaani kazi yangu kabla haijatoka kwanza huwa nashirikisha watu. Timu yangu ya Ubahuru tunakaa tunasikiliza, tunakosoana, ikiweka na mtu wa creative mule na kameramani na editor na mtu wa ODM. Yaani ni timu. Kwa hiyo tunakosoana wenyewe, tukaona yes, sasa hapa imefikia kwenda duniani na kwenda duniani. Na matokeo yake hatujawahi kufeli. Yaani hatujawahi kwenda duniani alafu tukafeli, haijawahi kutokea. Ukianzia nyingi zimekwenda sisi Mange Kimambi ya nani. Tumetoa kazi nyingi sana kwa mwaka 2021 na zote zimekwenda mjini na zimeenda kwa ukubwa zaidi. Yeah.
Ukisikika zaidi katika simulizi, unahusika kwa asilimia ngapi kwenye uandishi?
Kwenye uandishi inategemea na story. Tunashirikiana by the way. Kinaweza kikaja kitu kwa sababu nimekwambia ni team katika kuandika, tunaandika ni team. Mimi naandika, kuna jamaa anaitwa Kaisa Lale anaandika, kuna mchezi anaitwa Tei anaandika, sio unanielewa? Kwa hiyo inaweza ukaleta para zako zote tukatoa, tukaweka za kwetu, tukatoa hivi, tukaweka, unajua zile mpaka kitu nimekwambia ni team, yani si usiki mimi peke yangu. Kwa hiyo mpaka kitu kinakamilika, unaweza kuta mimi nimeandika lote na mtu akaja akafumua lote, akalitengeneza yeye upya. Anaweza Kaisa akaleta kitu wanangu hii hapa, tukabomoa, tukaweka cha kwetu, tukaongeza nyama hivyo. Kwa hiyo tuko team na tunamshukuru Mungu kazi yetu inakwenda mjini fresh.
Kwa timu hiyo hiyo mli kutana vipi? Idea ilikuwaje ya kuanzisha kitu hiko?
By the way, mimi nilianza. Mimi nilianza mwenyewe peke yangu, sikuwa na mtu hata mmoja. Lakini kadri nilivyokuwa nafanya kila mtu alikuwa anakuja. Yaani bro, mimi na hiki, mtu anakutafuta, mfano anakuja DM, brother mimi na hiki na hiki na hiki na hiki. Ukiangalia yes kina impact, naambia njoo. Anakuja, mnafanya. Kwa wakati naanza nilikuwa naandika mwenyewe 100% kila kitu nafanya mwenyewe. Na naandika mwenyewe na edit mwenyewe, yaani kile unachokiona pale. Sauti nitafanya mwenyewe, mixer ya audio nitafanya mwenyewe, everything mpaka inakwenda hewani. Lakini kadri siku inavyokuwa ndio watu wanaongezeka. Kwa hiyo anakuja bro, mimi na hiki, okay, na hiki. Lakini kingine pia kuleta ladha tofauti pia watu wasikuzoee. Unajua ukiwafanya wewe kila kitu peke yako, kuna sehemu utakwenda utachoka, utaishiwa madini, utakuwa wa kawaida. Lakini unavyoshirikisha watu wengine tofauti, mnapata vitu vingi. Kwa nikaona kuna haja sasa kuwa na team, na Ubahuru kweli ni team na tunafanya kazi kwa ushirikiano, kwa upendo pia. Yeah.
Timu yako hiyo ni watu wa karibu ambao mnafanya kazi wote, pengine labda Clouds, sasa pia najua unafanya kazi Clouds.
Katika timu yangu Clouds yuko mtu mmoja nafikiri. ODM wetu anaitwa Matei. This is Tay, mtangazaji wa Clouds TV. Na mimi. Sisi naweza nikasema hiyo ndio timu Clouds sana, na tuna wadada. Okay, sorry nilitakuwa sawa. Mmoja anaitwa Favi, mwingine anaitwa Fausta, kuna Nurati na wadada pia kadhaa tunao. Hao ni wa ndani. Lakini 80% ya timu yangu ni watu kutoka nje ya Clouds ya.
Kwa nini uliamua kufanya sanaa ya namna hiyo? Tuanze pale ambapo ulianza kuandika mwenyewe. Maana kabla hapo pengine palikuwa na mishemishe zinazohusiana na hivyo.
Mi profession yangu ni nimesomea investigative journalism. Ukiangalia nimesomea vitu vigumu sana katika tasnia yetu. Ukiangalia watu waliosomea investigative journalism katika dunia sasa hivi, sijui kama wanafika hata 10 kwenye tasnia yetu. Kwa hiyo niligundua, afu nilikuwa nikiingia kwenye content nyingi hasa zenu nyinyi za online, nakuta kuna vitu vigumu sana. Yaani kila content ukiangalia ni ngumu. Hata content ya entertainment ipo unaikuta ngumu. Sijui umeelewa. Nikagundua Watanzania wamechoshwa na hivyo vitu. Nikagundua Tanzania hawataki tena mambo. Yaani mtu ametoka kazini ana stress zake, ameudhiwa na bosi, amepitia changamoto nyingi, alafu anakuja nyumbani anafungua, anaingia YouTube pia anakutana na content ngumu. Yaani inazidi kumfanya maisha yanakuwa magumu. So nikaona nitengeneze kitu ambacho at least kitamliwaza mtu. Lakini mapenzi kila mtu anafanya.
Mapenzi kila mtu anaandika, mapenzi kila mtu anasimulia, wako wengi ukiingia YouTube. Nataka nisimulie tofauti, nataka niwe tofauti na wengine, na yaandikaje na yawekaje, badala ya kusimulia bwana watu mpendane, mheshimiane, kama alikuacha na we muache. No, mimi naongea na wewe. Yani sikutaka kusimulia, nataka kuzungumza na wewe ili ufeel na mimi nikufeel. Wakati naongea na wewe unanifeel mimi na mimi nakufeel wewe. Na ndio maana unakuta imegusa kila kona, imemgusa kila mtu, kila mtu amekuwa shabiki wa kile kitu kwa sababu naongea na wewe. Yaani ukisikiliza wewe, huyu jamaa anaongea na mimi. Nitakupa mfano mfupi. Pia nilijaribu kuweka maneno current ya duniani ya sasa hivi. Mimi mteja wangu ni kijana kuanzia miaka 15 mpaka miaka 25. Huyo ndo mteja wangu. Kwa utaingia naandika, najua namlenga nani. Aina ya maneno ninayotumia najua haya ananielewa nani. Nitakupa mfano mstari mmoja niliandika, wewe ni crush pekee ninayependa kukuona online hata kama uchati na mimi. Ni kitu current kipo. Wanaopenda hii michezo ni wanachuo, ni hao wateja wangu, sijui umenielewa. Kwa tayari najua mteja wangu nani. Neno unique hakulitegemea ambalo yeye anaishi nalo kila siku. Kwa hiyo sanaa yangu iliamua ibezi humo. Ndio maana ukikuta nyingi mimi kazi zangu hazihusu sana mke na mume, kwa sababu wengi wanaoana tayari wameshavuka miaka 30 na kwenda. Mimi nahusika sana na girlfriend, boyfriend, mshikaji, rafiki wa kike, kwa sababu ndio wateja wangu. Kwa hiyo hata wakati naandaa tayari mteja wangu yuko hapa, namuona, najua anapenda nini na nimlishe nini. Yeah.
Nini malengo ya hiki ambacho mnakifanya kwa baadaye?
Malengo yangu ni kufika mbali zaidi ya hapa, kwa sababu Ubahuru wakati imeanza ilikuwa ni naongea peke yangu, nazungumza. Baadaye ikaenda tuka combination, nazungumza watu wawili, mimi na msichana. Kuna tamthilia ametoka Clouds TV, naitwa hivyo Ubahuru, lakini Ubahuru by the way ni theme, lakini inaitwa Nisamehe, ambaye itaanza katika kipindi kinachokuja hiki, nafikiri wiki moja mbele itaanza kuruka Clouds TV. No, mimi sitaonekana kwenye kamera, mimi ni director na producer pia, ila tutashirikisha wasanii wakubwa Tanzania kama Mwijaku na wengineo. Kwa hiyo kitakuwa ni kitu kikubwa, nafikiri Tanzania wasubiri. Ni kitu kikubwa kinakuja. Na by the way, tamthilia pia itakuwa tofauti na tamthilia ambazo wamezizoea. Tamthilia hii wasanii watakuwa hawaongei. Kwa hiyo na itawaliza watu, itawafurahisha watu, lakini waigizaji hawaongei. Kwa hiyo yani humo, na ni tamthilia nimekwambia.
Kina Mr Bean huyo.
Yani sio kitu cha short clip, no. Ni tamthilia ambayo itakuwa na episode zaidi ya 60 ambayo itaruka kupitia Clouds TV. Lakini nawaambia kama sikuangusha huku, sitoangusha pia. Na uhakika ninachokwenda kukifanya, na naahidi watakipenda na nitaendelea kuwafurahisha kwa sababu nimeumbwa kwa ajili hiyo, kuburudisha watu tu, sina kingine.
Hiki kinachotokea sasa hivi, reaction za watu kukubaliana nayo kinakupa hisia gani?
Mashabiki zao ndo wananitukana sana. Lakini wahusika wanapenda. Hata kama nikimdiss. Juzi kati niliandika ya Freddy Ivunja Bei. Nilimtandika sana muda ukisikiliza. Ila ame appreciate na amesifia kazi nzuri.
KuDM au
Njia ya mawasiliano yake nilipigwa na rafiki yake Fabulous Perfume, kama unamfahamu. Akanipigia akaniambia ameiona Vunja na ameipenda na natamani kufanya kazi na wewe siku moja. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, sio unielewa. Na nimefanya kazi na watu wake wa karibu, Fred Vunja Bei. Toka karibu sana. Na yeye ametoa baraka hizo mpaka anafanya nao kazi, maana yeye anahusika pia. Hapa katikati nilifanya Elizabeth Michael Lulu. Alikuja akani DM akanipongeza. Akaniambia umeongea maneno mazito sikutegemea na ushauri wako nitaufuata. Ingawa ilikuwa maneno inaonekana kama ya kumdisi, lakini aliyapenda. Alikadhalika Lulu Diva, Mungu amrehemu mama yake sasa hivi. Nasubiri saba ishe na dude lake nishaliandaa.
ya Lulu Diva tena.
Lulu Diva nyingine ya kumpa pole, ya kumtia moyo na ya kumpongeza pia kwa jitihada alizozifanya mpaka mama yake anaondoka akiwa salama. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye nimewahi kumwandikia reaction yake ikawa tofauti. Kama Mange Kimambi, mnaona dada ambaye alikuwa wengi wanamuogopa, alikuwa na hata wakati naandika niambia atakutukana, atakufanya nini, unamjua Mange, tutajua siri zako. Kama no, this is art, na napeleka. Alireact vizuri, alipost, akaisifia. Tuno Hassan Shenkome, nimefanya nyingi by the way, lakini hakuna ambayo wenyewe wamechukia. Haijalishi namsifia, nampiga, namponda, nafanya nini, lakini Wa mashabiki wao kama hii ya Zuchu ya juzi, nimefurahi. Yani imeenda, lakini ukiingia kwenye comment, nimeburudika.
Pole, changamoto zinatokea na hongera kwa kazi hiyo. Tukirudi kwa mfano huu wa Zuchu, tumeona ya Lulu Diva pole na vitu vingine. Hii ya Zuchu hii, sababu hizi topic ambazo zinaendelea sasa hivi trending. Kikawaida wakati unaandika wewe kwenye usika huo wa uandishi, hofu yako ni nini kwake kwenye harusi yake na Diamond endapo ikiwa hivyo ndivyo?
Ile mimi ni art. Ile ni sanaa. Mimi nawapa Tanzania kile ambacho wao wanafikiria kwa wakati huo. Yule sio mimi. Wale ni Watanzania wengi. Pale ya kuongea Khan, yani yule sio Khan. Nimewakilisha kundi kubwa la Watanzania ambao wanatamani kumwambia yale Zuchu. Nimewasemea. Sijui umenielewa.
Kuna wengine wangetamani ndoa itokee,
Wapo.
mbona hujawagusa?
Ukisikiliza andiko langu vizuri nimeongea nao pia. Yani ila nimemkumbusha pia kwamba
Ambulo umeweka hofu sana, kwa sababu hata yeye mwenyewe akikaa akisikiliza ataona kuna kama ni mashaka mengi.
ya hofu nimeiweka, na hofu kwa sababu tunaona waliopita kabla yake kwenye kile kiti ambacho amekaa sasa hivi. Tunaamini katika watu kubadilika, lakini sio kwa kaka yetu, tunamjua. Kwa hiyo na ndio maana nilimwambia usisahau tuna ndugu Uganda, tuna mashemeji Kenya. Sijui umeelewa. Yaani na sisi ni familia pia za Kitanzania. Nimemkumbusha na ile ni Watanzania wengi walitamani kuongea na Zuchu. Hata ukiangalia comment nyingi watu wanasema kaka usia wa bure umempa. Na ndio maana nilimwambia kama mama yako Hadija hajakwambia mimi nakwambia. Sijui umenielewa.
Na mwisho ukaua pale, andae leso fresh.
Kwa sababu machozi yanakuja. Kaka tunamjua mtu wa matukio. Kwa hiyo wakati naandika tayari nilijua Watanzania wanataka nini, wanazungumza nini kumhusu yeye. Kama kweli yupo kwenye relation na jamaa, nini kinafuata kwake. Tumemwandaa kisaikolojia, na kama unakumbuka na neno nimemwambia usisahau kuna wazuri kabla yako walipita. Sio umenielewa? Kuna wenye hela kuliko yeye walipita kwa Diamond. Wapo wenye sauti nzuri pia kumzidi. Hakuna msichana sasa hivi katika wa Diamond. Sidhani kama Zuchu ana sauti ya kumfikia Madam Wema. Yuko wapi? Sijui unaelewa. Kwa hiyo nimemkumbusha kwamba asichukulie poa, asione kawaida. Ana safari ndefu sana, watu hubadilika kweli, lakini asisahau yeye hawezi kumcontrol jamaa. Kwa mwisho wa siku ayapokee atakayotokea. Hicho ndio ambacho nimekifanya. By the way ni sanaa tu.
Kwa sanaa yako hii tutegemee muda wote, saa yote mtu mmoja anababuliwa pale au anasifiwa.
Hivyo ndivyo sanaa inavyotaka. Sanaa huwa haisifii kila siku na sanaa huwa haikosoi kila kitu. Sanaa unaisemea hadhira, lakini sanaa pia unazungumza na hadhira. Sanaa inakosoa, sanaa inasifia, sanaa inajenga, sanaa inaelimisha. Umenielewa? Kwa hiyo hata wakati nakuwa naandika au naandaa au timu yangu inaandika, tunaandaa kitu, tunajua aidha tunakemea, aidha tunakosoa, aidha tunasifia, aidha tunashauri. Sio, umeelewa? Kwenye jamii, kwa sababu tayari nafikiri wengine tumeumbwa kwa ajili ya kuzungumza, ndio kazi yetu, ndio ugali wetu. Waswahili wanasema mtangazaji kama kona daladala hali mpaka apige kelele. Kwa hiyo kwa ni
Sawa. Tofauti na jumbe hizi za mapenzi line line kidogo, mnawekwa kwenye kundi la wale watu ambao makatuni vile vile. Mnaweza kugusa nyanja nyingine, kugusa sehemu labda za serikali na vitu vingine, viongozi.
nimekwambia sisi tunazungumza na jamii bro, tunazungumza na jamii, hatuchagui engo. Nafikiri ukiingia kwenye akaunti yangu ya Instagram ukirudi chini kabisa utaona zipo content za aina hiyo. Utaona kwenye kifo cha hayati Magufuli kuna vitu niliongea na mama Samia kama mrithi. Ukija kuna andiko moja nilimwandikia Jacklif yule wa Jux anaitwa hivyo maarufu, ambaye alifungwa China. Ukisikiliza mwisho nimeongea na serikali. Kuna kauli nilimwambia Jack, nadhani umenielewa. Nasikia huko nje uani maji yanatoka. Acha nikakinge, maana siku hizi anakatika mchana rudi usiku. Ukija njoo na chaji, siku hizi umeme wa gwetu hautabiliki. Yaani okay, nazungumza na Jack lakini kuna sehemu nafikisha ujumbe pia. Kama kipindi kile tulikuwa na tatizo la maji wakati ule sana na shida ya umeme vilikuja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo okay, nazungumza na Jack lakini sana yangu pia kanambia no, kuna hichi kitu jamii kinapiga kelele. Mimi sio mwanasiasa lakini mimi ni msanii, nitalifikishaje? Nikaliweka mule. Ndio maana nikamwambia Jack, Jack, wakati narudi nyumbani nimesikia huko nje maji yanatoka. Acha nikakinge maji, siku hizi anakatika mchana rudi usiku. Alafu kama unakuja jaza simu yako chaji kabisa, maana mimi wa bongo siku hizi hautabiliki. Kwa hiyo Wahusika walisikia na walinipigia simu wakaniambia umetupiga, nikamwambia no, yani hivyo.
Khan, tumalize. Wewe ni mtu wapi?
Mimi Mzaramo bro. Mzaramo pure. Mamangu ni mtu wa Kibiti. Mamangu Mdengereko, mtu wa Kibiti. Babangu ni Mzaramo wa Kisiju, sehemu moja inaitwa Kisiju. Kwa hiyo mimi ni Mzaramo pure. Na kama Wazaramo kazi yao ngenga, basi mimi muongeaji. Yani ni kitu ambacho kipo kwenye damu tayari yani.
Wakumbushe watu mitandao yako ya kijamii.
Bwana, @Khan_Mbarouk Instagram, Twitter hivyo hivyo, Khan Mbarouk, Facebook Khan Mbarouk, TikTok Khan_Mbarouk.
Hiyo Khan yes home ama AK fulani.
No, so aka Khan ni jina langu la ukoo. Unajua babangu, by the way, babangu ana majina mawili. Kuna moja la utani anajulikana kama Katundu. Hiyo ni la utani la maskani, tunaitwa Katundu. Lakini asili yake ni Yemen. Kwa hiyo ni Mzaramo wa hivyo, kwa sababu tumeishi na Wazaramo, amekaa na Wazaramo. Kwa hiyo hilo Khan ni la asili la ukoo kaja nalo. So Khan mimi jina la babangu. Mimi naitwa Mbarouk Khan. Ila wakati nafungua akaunti yangu ya Instagram nikakuta tayari jina la Mbarouk Khan lipo, mtu mwingine alitumia Wahindi huko. Kwa kabidi niligeuze langu nianze na Khan Mbarouk.
Wewe mwenyewe huwa unajishauri?
Sana. Sana. Kwa sababu nikwambie kitu bro, huwezi kuamini. Haya yote naongea kwenye mahusiano, niko single.
Shukrani sana bro.
Haya no mama wangu.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.